Msione Cindy ni mjinga. Aliambiwa wewe jilize hivyo hivyo tupate pesa. Unajua tuko Kisumu saa hii. Lazima tu spend. Lazima tupelekee mama sukari. Na wewe lazima upelekee huko kwenu sukari. So lazima tutafute za kutafuta. So hii ni script wamefanya na wenye kubai wamebai. Besti besti, unaendaje kupea mtu nini pesa? Hiyo pesa inaenda kuliwa na Cindy huko, anaenda kurarua kuku ya kienyeji kwa kibandaski. Hiyo kayo kijua. Mimi ile siku nilimhurumia Kende Master. Hakuna siku nitamhurumia tena. Nilijishika masikio. Kumbe walikuwa ni script wamecheza, enda wewe nimekufukuza ndio. Na unajua anamfukuza ikwe real, but deep down wote wanajua tutakutana bado. Na ndio maana mnaona Kende Master astuki.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Akasema kutoka hapo penye yuko ni kama 500. Besti besti akastuka akasema na mimi nimemtumia 1200. Sasa kuna watu wakatumatuma pesa. Next thing I think alidrop juu simu yake. Okay, according to the script simu yake alisema iko 1%. Akaambiwa kimbia kwa M-Pesa utoe pesa, panda matatu uenda nyumbani, Cindy atakupata huko nyumbani. Cindy akafungua live yake akatusi akatusi akatusi, wamenyamaza kutoka I think that was around 3, si ndio? Sasa tuko saa 2, ilikuwa kama saa 9 huko. Hatujasikia tena kutoka kwao. Sasa najua jioni saa 3 watafungua live wakiwa kwa madhe wakikula kuku. Hivyo ndo script itaenda.
Unajua juzi nilimwachia mtu gari ila nilisahau kumpa kina, alikuwa mbali na and then what did you do? Because hizi gari ni sensor, zina sense. If there's no key nakwambia.
Ati Cindy alimnyang'anya account akaswitch. Sijui hiyo, mi nilikuwa nafuatilizia tu na venye niliona kwa recordings.
Hawezi acha hiyo key vile namjua Cindy bwana. Key ako, Cindy ako na spare part, ana spare key but anajua watarudiana na Kende Master. Hata hiyo kwake ni script. Kwa King, kwa Kende Master anajua tu huyu mama anataka kunitumia mimi kama mboka ili Kende Master apate watu watamhurumia. Wasikia? Apatiwe nini? Pesa, waende wa maji hizo pesa wakiwa wote. Wala wachani leo wala kesho. Hiyo ni mkae mkijua. Kwa wale mnapeana pesa, hiyo ni kwa raha zenu. I believe if you buy a car, you are given both keys. Yeah, you are given both keys. Huwa iwachwi. Si ni gari yako unapewa spare na hiyo ingine. Cindy ameenda na mizigo yake yote ikaombewe. Hata sasa hivi tunavyoongea washakutana na Kende Master. Hakumwacha eti mbali. Haya, unasikia udaku za TikTok anawaambia nini? Na sijamuona. Na sijamuona.
Hata mi nimesema hivyo, najua tu watarudiana, tutawapata. Hata nilikuwa nime extend script, sorry. Mi nilisema tutawapata kwa mother in law anakula kuku. Wako kwa Jaluo original. Na unajua Jaluo original alikuwa anatongoza Cindy. Sijui kama I think hata Cindy ashaipita na yeye. Ni aya ni hao watu. How they roll.
Unajua wameshajua Cindy akikasirisha watu kuhusu Kende Master, kuna wenye hutumia Kende Master. Msione Cindy ni mjinga. Aliambiwa wewe jilize hivyo hivyo tupate pesa. Unajua tuko Kisumu saa hii. Lazima tu spend. Lazima tupelekee mama sukari. Na wewe lazima upelekee huko kwenu sukari. So lazima tutafute za kutafuta. So hii ni script wamefanya Na wenye kubai wamebai. Besti besti, unaendaje kupea mtu nini pesa? Hiyo pesa inaenda kuliwa na Cindy huko, anaenda kurarua kuku ya kienyeji kwa kibandaski. Hiyo kayo kijua. Mimi ile siku nilimhurumia Kende Master, hakuna siku nitamhurumia tena. Nilijishika masikio, kumbe walikuwa ni script wamecheza, enda wewe nimekufukuza ndio. Na unajua anamfukuza ikwe real, but deep down wote wanajua tutakutana bado, na ndio maana mnaona Kende Master astuki.
Si ndio unasikia kwamba wakati aliuliza distance ya kutoka hapo penye yuko, I think ni Karena ndo aliuliza, akauliza distance ya kutoka hapo penye uko mpaka penye unafaa kuenda ni how long? Mwingine ndio akajibu akasema, akipanda hapo matatu ni 500, 500 shillings. Kwa hivyo hiyo ni safari kama ya 1 hour. So si mbali ati ilikuwa ni mbali sana ati hawawezi patana. Ni mahali wangeenda tu wakutane tu vizuri. Lakini walikuwa wanataka watu watume mpesa, na ni ukweli watu walituma do, watu wakatuma magift gift nini ile huruma huruma, oh, enda ukatoe pesa, katafute mahali utacharge simu, tutapatana, utaingia live tena ukiwa uko home utuambie kumeendaje.
Anapelekea mganga gari. Jamani, sitamuua.
Kama hiyo ingine karibu imalize.
Asipompea mganga pesa, gari itammaliza.
Sasa so alisema kwa nani King'wasa alisema kwa mtu wa maombi, lakini sasa unajua wa maombi hakuna pasta Nairobi.
Hii gari yangu inaombewa na babangu na mamangu bas, na mimi mwenyewe. Sipelekee mtu yoyote, na ninatoa fungu la 10 kanisani, and that's it.
Cindy anajua vile anawashikilia hii streets.
Hiyo gari mtakuwa mnaifuel daily, itakuwaga na full tank kila siku. Hayo ndo masharti yake ameenda kumwambia huyo mtu muombe stroke muganga.
Hata wewe kosa ya service na mafuta.
Nisiwahi kosa ya service, na wakati naenda kuchanganya ni wachanganye. Imagine how can you listen to someone mwenye anasema bado sijamistreat vibaya, huyu hata ana afadhali. Don Gray nilimwacha barabarani kwa misitu na ilikuwa ni usiku, alafu mko hapo guys, you are cheering and sending money. Are you kidding me? Mmechanganywa akili, mnamwona. Wacheni niwaambie, mtu anaitwa malaya tena mwenye hajasoma, huyo ni mbaya sana, anaweza kukumaliza na hata asifeel remorse. Malaya can do anything for money. Na huyo Cindy anawapeleka kwa waganga, kuna maombi yote. Kanairo ushatuma 1200, hiyo imepelekwa kwa msukule, inaenda kupelekwa kwa Oboanji. Hey, ama umweri ule nyoka.
Kwa wale nani wanaitwa nani wale ule wenye alikuwa pasta wao, hiyo kanisa yao ile kanisa ya Kadundu huko. Hao ndio wanakaa wameshikwa na roho.
Utakuwa unasikia tu pesa, unasikia tu pesa inakuwasha. Bebi wako anakwambia niache bebe, hebu nitumie $100, anakwambia ah, hiyo nimemtumia Cindy, hiyo ni pesa ya Cindy.
We! Haki asifanyie watoto wa watu hivyo, lakini hata tukisema wasifanye, walishafanya kitambo, kwani wamejiestablish na nini? Walishazifanya hizo marituals zao kitambo, ndio maana mpaka amenunua Harrier, na wenye wamenunua hiyo Harrier hawaendeshi hata gari. How ironical it is.
Gari Harrier si gari ndogo guys,
Na wataiendesha.
Harrier si gari ndogo. Hawezi endesha, wakiendesha alafu Cindy nani atakuwa namfuelia?
Anawaroga nyinyi msinunue.
Na huyu demu najua amekaa na hiyo gari 1 year peke yake na ameshanunua ingine within a span of 1 year she has another car.
12 months.
Huyo mganga maziwa ni kama ule wa
Mpaka anti, mpaka driver ako na driver.
Hey.
Cindy has a driver.
One year.
Nyinyi hapa nyinyi muko na madriver? Hamuna.
what?
Because nakumbuka Cindy alinunua hiyo gari yake last year April.
Na leo ni
Last year April mwisho wa March. So hiyo ni one year. One year mtu ako na gari ingine ya juu. Mpeni one year ako na Range Rover.
we
One year ako na Range.
Na wachangi na sasa nakwambia wenye wanachanga nakwambia wamepinda mgongo. Munapambana na kazi. Cindy ana haya mpaka yaani Cindy unajua yeye anamkanga anaoda chakula. Aliona ile siku aliuliza King Master ati ameamka sasa alikuwa njaa. Ati mimi nasikia kukula hizi kuna kitu yote jikoni? Tutapiga wapi oda? King Master akamwambia ni late saizi siwezi enda hiyo KFC sijui imefungwa sijui ilikuwa ya wapi huko kwao. Akamwambia haya basi nini enda huko Swahili Dishes unichukulie chakula huko. Yaani nakwambia Cindy anakula kama queen. Anakunywa. Si unakumbuka nani naye Nyakwara akamsiti kwa akisema si wewe nilikuwa na iba yenye unatukana sahii, si yenye nilikuwa na kutumanishia pombe paka na gari.
Wow.
Ehe. Cindy is living life.
Kwa hivyo hiyo kushauti yote huwa ni mlevi, huwa ni ulevi unamuongelesha lakini
Hata siongee guys. Anakwanga kumbe amekunywa.
Unajua hata nani Nyakwara alikuwa anafichanga kunywi pombe. Unakumbukaga?
Yep.
Kumbe ni watu wa mitungi. Ay, lakini wacheni niwaambie one year na kuona gari mpya tena gazla. Yule mama na hiyo huyo kweli hai. Huyo anaenda kwa msabi bwana.
Nakwambia anaenda kwa mzee kwa sababu alafu unaona watu hata wa question. Juu nakwambia ukiona wale wachangi wake wanakwanga.
Wacha nao nyinyi wenye ambao amumjui Mwenyezi Mungu amefunikwa midomo na kuambia kina Don, ukisikia vile wanatetea kina Cindy hata ni balaa. Jamani, Don wangu amerogwa.
wakimuita anti wa Haria.
Nakwambia Don, kazi yake ni kuambianga Cindy, Cindy, you know how beautiful you are. Na hata Cindy saa hiyo anabishana huko nyuma na King Master. Don yeye ni kuona tu venye how beautiful.
Mtashangaa, mtamuona siku moja Don.
Wallahi hizo ni madumba.
Wacheni niwaambie, mtaona, msitashangaa tu mkimwona Don ana drive hiyo Harrier. Na si kitambo Don atakuwa driver wa Cindy. Akiwa Nyakwara nakwambia alikuwa anasema, guys mnanisikia ama tumehang?
Nakusikia.
Mimi nakumbuka vile Nyakwara nakwambia alikuwa anaendaga hivi, rrr, yapotea kwa kamera, iwapiga tumbler. Iwapiga tumbler. Ai, mimi nakwambia Nyakwara alikuwa ananibamba ise. Mimi siwezi kunywa pombe.
So
Mimi sikunywangi pombe. Mimi siwezi. Alafu nakwambia hata sisi tunaenda ile sideways, excuse me. Yeye alikuwa anaamka yosema anaenda kukojoa. Kumbe yeye ndio yapiga, alafu yapiga flash.
Aya anapiga glasi mzima.
Bra. Hey! Alafu anakuja anaketi, wakati anaketi najipiga gauge. Sasa unajua the more you are shouting, the more it's coming hotter and the more the gauge is boiling in your stomach.
Kitu utaanza kujua alafu anajisahau anaanza kuteuka.
guy
Eh? Na kwa lakini Nyakwara jamani, Nyakwara ndo alikuwa ananibamba. Nyinyi unajua Nyakwara alikuwa anakataa.
from
Eh? Eh?
Si ndio alikuwa anaongea, si unasema?
sijaongea, ni Kim alikuwa anaongea.
Oh.
Wasikia? Angalia mimi nacheka nakumbuka Nyakwara manze vile alikuwa anatuwafanya. Unajua at some point I was like, eish, huyu mother yuko so energetic na kunywi pombe. Wa kuna watu energetic. Guy, yani mtu anaongea hivyo ni kama ambaye ni mlevi. Hivyo ndo mimi, those are my remarks. Maze lakini unaona sauti ameamka. Anasema huyu mtoto ananisumbua. Manze kumbe best anaenda kupiga glass. Unajua ile una sip kidogo kidogo. Yeye haizi sip hiyo kidogo kidogo. Manake lazima akae kwa live muda mrefu ndo msimshuku. Manze anaenda anapiga tabla mzima. Ra!
Alafu tena nadhani achanganyangi na maji. Anapigaga tu hadi ile flash. Ra! Alafu anakuja. Mkundu, mkundu wewe. Kiyocho. Asemagi kiyocho. Kuma, kuma wewe. Sijui nini.
Guoka guoka.
Unashindwa. Ai, huyu ametoa wapi energy ghafla? Lakini ukiangalia mdomo, unajua mimi hata wewe mwenyewe unataka kuna venye design ukilewa mdomo yako inaanza kukua red red. Kwanza yake inakuwa red red kama mkundudhe kwa sababu amejipaka mkorogo. Nakwambia, alafu unamuona tu sura, ai, huyu ni mlevi, lakini I swear mimi sikunywangi pombe. Anatoa paka ulimi nje hata na swear mimi mpaka na mtoto.
Alafu anavaa anti anavaa miwani ndio msione macho ziko zimenyanya.
Mazee, hiyo kuswea yake ndio ilinibamba nakwambia. Unajua mama ashai swear mpaka na watoto wake. Ndio nikasema hii TikTok anybody can do anything for money. Hata mimi ukinipatia hizo pombe, hizo pesa, ati ninunue pombe. Mimi siwezi nunua pombe. Mimi napeleka watoto skuli. Mimi niachiwa na dadangu mtoto. Hapana, Abiro siwezi. I can't. Mimi ni mama wa watoto. Mimi naishi Kayole. Nitatoka Kayole ama nitakunywa pombe? Gai mwadhani. Kumbe beste ni gazla. Anapiga paka chang'aa. Nasikia matanga zote za Kijaluo akienda amebeba kibuyu. Anaenda anakunywa mpaka anabeba. Na kina Cindy like. Cindy mimi sijai muona pia akiwa amekunywa live. Alianzaga sasa wakati ule walipoanza kuanikana na Nyakwara.
Wewe unasema kuhang out ama wanaenda na Jennifer. Saa hiyo utapata kuna Samabani anakuja na kuambia wana aktia ule Samabani. Wanaenda mpaka road trip Kisumu na kurudi. Hizo ni zile siku utawapata kwa live, utampata atajifanya yuko busy.
Yaani kimya kimya. Imagine. Imagine. Wanaenda kimya kimya, lakini walikuwa waendage na Cindy. Unajua Nyakwara anapendwa na Jennifer kwa sababu yeye anafichaga siri. Imagine. Imagine.
Unajua Jennifer, unajua anti Jennifer alikuja akasopolewa na mali safi. Eti alienda sijui kulala na nani na alikuwa na kisonono, sijui ule Jaboma.
Aje.
Huyo muulize huyo Jaboma ni brother ya guys, mniambie ni huyo Jaboma ni brother ya Steve Opunglu. Juu alisema ati ni brother ya nini sijui brother ya Steve Opunglu alikuja tena nikasikia Jaboma. Is it the same person? Ah, si Steve Opunglu nani?
I don't know.
Anaitwa nani? Anaitwa huyo mtu Tupa Tupa, mzee Tupa Tupa na Jaboma ni brother, ni mabrothers.
Nani Mseveni?
Oh, ilikuwa ni John Tees.
Ama
Sio Jaboma. Kuna huyo Samabani alikuja. Nani?
si ndio huyo wenye ambao wali nini walifanya mpaka Cindy akaitiwa polisi?
First cousin. Kwa hivyo wako related.
Ama ni gani? Yule Jennifer alimuita polisi.
Jennifer alikuwa anaitia Cindy.
Ni Jennifer ama nini? Si ndo Cindy alikuwa na huyo jamaa. Pia alimmeet.
Cindy hakukuwa na huyo. Si Cindy alikuwa na nani? Ai, hapana, alilanda kalandi huko.
Cindy alimuonyesha alipokosana na ile grupu, if I'm not wrong, kuna siku niliona Cindy alikuwa anatukana Jennifer akimwambia unaniitia polisi na umelala na kijana wa watu, umemshikisha kisonono, akaonyesha nile rara, yule kijana alikuwa anajificha. Ni nani huyo?
Kuna mwenye anasema anaitwa John Tez, mwingine anasema boyfriend ya Pamela saa hii.
Alienda kanini? Alienda alimit Cindy. Alienda kamit Cindy wakiwa na nani? Wakiwa na Kende Master. Kuna Charlie pia samabani fulani alipotoka kwa kina Jennifer ameenda ameboronga huko kwa kina Jennifer. Unajua Jennifer uboronga watu jamani, Jennifer unaboronga wanaume jamani Jennifer, lakini wewe siku yako itafika.
Turkana boy.
Maana hapo pia hiyo ndumba, hiyo ni ndumba.
Turkana boy. Wait. Auntie, I think umemaanisha Turkana boy. Ama?
Mimi sijui wanaitwa kina nani au masamabani.
Kuna Chali alikuja, Chemustori ilisema tu kuna Chali alikuja na wakanani akateka Jennifer Samabani.
Cindy.
Na si ndo huyo mwenye ambaye Jennifer akaenda kamuitia polisi Wakahonga sijui polisi gani, Cindy aje ashikwe. Cindy sijui akashikiwa wapi, akaja akawachamba kweli. Ni huyo sasa, ni yupi? Si Turkana Boy. Turkana Boys walikosana na Cindy. Huyo alikuwa amekosana na kina Jennifer na kina Nyakwar. Mpaka Nyakwar akamfungulia Cindy live, mpaka huyo Jennifer akamfungulia Cindy live wakamjibu. Wajua huyu Jennifer naye ameshikisha hawa vijana wetu visonono. Ai, Jennifer hata hatutaki Samabani. Masamabani jamani, Samabani wangu usimguse. Anaitwaje yule? Podcast, mtandao podcast. Mtandao, please, I beg you. My sir, please now, don't go to Jennifer. Don't get deceived by her face.
Huyo ni kama wameshindwa kuandika
When she was,
Ehe.
Wacha nimalizie.
Nasema huyo ni kama wameshindwa kuandika Kiingereza.
When she was 2 years old.
Unajua mtandao anaongea English.
Ngoja wewe, hii simu yangu iko nyuma, ngoja kidogo.
Nani ako mbele mwingine ako nyuma?
Unanisikia? I think still.
Yeye ndo ako nyuma.
You see my husband is here. Unasikia kitu anaitika.
We.
Hey, baby, be careful with Jennifer.
Hehe.
Don't get twisted. 2 years ago, she was black as coal. It's not natural brownness. That is mkologo. Ask Nyakwar. Nyakwar is also black as coal. Kama wewe vile baby ni mweusi, basi walikuwa weusi hivyo. So you know when you are dark and you use mkorogo, you have some patches. You see, these phones, they really lie. You use filter, a lot of filters. It's just creating awareness, baby. You don't go to Nani, to Jennifer. Jennifer is eating samabani like nobody's business. Tena anamuita nani? Anamuita Nyakwar. Nyakwar anaenda anafunga mlango. Nyakwar ndo anabebaga kibeti cha Jennifer. Nyakwar anafunga mlango, anagandi hapo kwa mlango. Hakuna kutoka. Yeye ndio yasikia mlio wote wa vile Jennifer anapigishwa nduru. Akishapewa pesa Jennifer, pia yeye anachotewa yake. Walikuwa wanamuunganisha Cindy katika hiyo squad, but Cindy naye hana hiyo time ya kupotea kwa mtandao. Cindy anataka pia 24/7 akaige kwa mtandao. Sasa wale huwa wanachukua trip wanaenda, unakuta wako Kisumu wamechukua Airbnb wote, wanakaa kwa Airbnb wote. Unaelewa? So hakuna vile Cindy alikuwa anaweza furahia hiyo story because Cindy alikuwa anapenda kukaa kwa mtandao afanye nini, akulenge zile coins zake. Hawa kuna venye huwa wanatoka wanapotea, one week later wanakuja. Unaona kama saizi Nyakwar tunajua kuna hiyo business. Sasa hiyo business anateka nayo au ma wanaitwaje hao masamabani. So Jennifer yeye anapewa za customer, huyu anapewa za pombe. So Jennifer yeye anauza kibwenyo, anapewa za kibwenyo. Huyu Jennifer anamwambia Nyakwar, sasa badala mimi wakunywa kwa baa yangu, wache wakunywa kwa baa yako. Sasa by the time Samabani ameenda, amemalizwa. Pu, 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 pu. Hata Samir nasikia yeye na Jennifer kuna kitu. Yes. Kuna siku Samir aliambia Samir anaenda sijui wapi. Nyakwar kuja useme story. Nyakwar kuja useme story ya Jennifer na Samir. Lakini mkagundua Samir hana pesa, mkamwacha. Lakini pia yeye mlikuwa mnamnyonya. Be aware of these two women, Nyakwar and Jennifer. When you see them, run. Wananyonya kunyonya. Steve Nice alinyonywa. Mliona alienda kwa ule mwingine ule na yule. Yaani alichoka na wasichana warembo kwa kujipaka mikorogo. Alichoka, akabidi aende akakae na mtu wake venye anakaa venye anataka. Waswim, wakule nyama na tena mtoroke. Mimi wacha niwaambie, mimi najua samabani wengi sana hapa ndani wamekoniwa na mama. Ukiwa uko na story yako na uko na receipt, lete tuanike, maana hata wakula hivyo.
Unakula unaachia mtu kidogo, angalau hata anaweza baki na change, akifika huko kwa duty free anaweza nunua sambusa akakula. Mnakula mtu tena mnaenda mnamnyanyua kabisa, afu mnamwambia ukijaribu kunitangaza Nyakware atakuchamba. Eh? Halo? Maisha hapa ya TikTok haya. Hata wacha tu. Hata wengine sitaki kuwataja, maana nikiwataja ni mabeste zangu. Lakini ngojeni kunywe pombe alafu nitasema ni pombe. Lakini deep down mimi ni msema ukweli. Anyway, tuendelee.
Kunywa pombe my dear, kunywa.
Alafu niseme ni ulevi.
Kwani ni kesho? Kwani ni kesho?
Alafu niseme hivi, best yangu usijali, lakini nilikuwa nimelewa hata sikumbuki kenye ambacho nilikuwa nimeongea. Alafu kuna mwanaume anaitwaga Ghostface. Huyu Ghostface jua yuanitaka. Yaani kila mahali huwa yuaenda yuanitaja. Ghostface, by the way, siwachane tu na mimi, sikutaki. Wachaga kwenda kila mahali you put my name. Kuna conversation huko ya Kolo na kina Prince Mwiti. Ilikuwa ni Kolo na Prince, ilikuwa Kolo. Mwenye ambaye anaongea ni kama ambaye ako kwa mkebe. Nimeipata kwa FYP Berry.
Kama nani?
Ilikuwa Don Berry,
Berry, kama koko mkebe.
Don Berry na Kolo. Huyo mwanamume mwanamke mwenye ambaye yani Ghostface kila mahali huwa unapendaga kuniandama. Ati oh, yani instead aseme Don walikuwa wanasema Don ni con. Sawa, walena James kama ni best yako ananitajia nini mimi? Huwa anatakaje? Muulize anatakaje kwangu, ani face. Si kwenda kuni bitch around kama mwanamke. Ana mboro na makende mawili yenye mshono katikati. Aniface mimi kama mwanamke mwenye niko na mpasuko katikati ya miguu. Tuongee vizuri. Si kwenda kuni bitch around. Con nani Don wanasema ni con. Anaenda ana put my name there aseme hati walitombana na Mwakio. Ulikuwa unataka babako anitombe? Hata I was not even in that conversation. Mpaka Don akamwambia I don't answer brainless men like you. You are brainless bro. Nikitomba shida yako iko wapi? Ama mimi ni bibi yako na sijui ulinioa ki spiritual husband? Umpuai. Hebu come kwa kamera nikuone kama we unanifaa. Bring your face, I wanna see your face. Kuma ya mamako umbwa wewe. Mkundu wa babako wenye ambao umejaa mavuzi meupe. Mwana haramu wewe mwenye ambao ulizaliwa kwa bar. Na mamako bado akaendelea kuuza pombe. Blood fucking. You know why I insult people parents? Don't mess with me. Usinitaje. Don't. Nataka ni kutu utasikia uchungu. Ulize mamako aliingililia wapi? Aliingililia kwa mkundu wa baba yako na ndio wewe ukapatikana. Kuma la mamako. Nikusikia tena bado unaendelea kuniletea kinyoriro. Nitakutafuta wewe mpaka nijue mahali uko. Na I hope uko Kenya. Kama uko Kenya una bahati. Mimi naweza kukutafuta wewe na nikakufirisha. Nikakufirisha mpaka ukaenda kwenu mkundu umetoka nje. Huwezi julikana ni mkia wa kondoo ama ni mkundu wa binadamu huyo wako. Shenzi wewe. Kuma la babako. Anyway, let's continue. Ati oh, Mwakio. Hata la mtu mwenye anakutaja hata humjui. Mtu hata humjui. Kumanyoko wewe. Kuma la mamako lenye ambalo limeoza. Lenye ambalo analiosha na maji ya ninio ya mto. Njoo face. Uniambie watakaje. Come face me.
Kumanina wewe. Unakaa US alafu unanifikiria. Hata una adabu. Sio ukachukua machokora wamejaa huku TikTok. Wanatafuta masamabani wenye ambao wako na mdomo kama huo wako. Hati bado anakufeel. Ananifilia nini? Ni kazi anatafuta masudo, kila aina ya masudo ni kunitafuta mimi. Na hata sijawahi mboronga. Unajua kama ningekuwa nimeboronga ninge understand. Wewe ukitaka mtu mwambie ukweli bana, sio kumpakazia all the time. Kazi ni kunipakazia tu, kunipakazia ndo zako. Kumamako mwenye alikuleta duniani. Shenzi type. Anyway guys, tumefika wapi? That was just by the way. Let's continue. Eti Koshi Mzozo.
We, huyu umepita na yeye
Nenda waambie best yako mtaita hivi Koshi Mzozo atakuuliza ulijulia wapi hiyo Koshi Mzozo, eh?
ni nani huyo?
Ni nani ameandika hapo? James. James na yeye ni nani? Umeongea. Na James wewe ni handsome. Wewe ni dota yako. Unakaa ngapi James? Unakaa fiti. Na una mtoto mrembo mashallah. Ni pointi ama? Uko Kenya? Oneni vile wanaenda kumwangalia. Wameenda kushuka wote wamwangalie James. Maana wakiwa hapa juu hawezi muona. Ah, endeni mkamwangalie mrudi. Hey, wamejishuku.
Tumeturamba.
Jesus.
Yawa.
We,
Tumefika huko.
Guy.
Najua nyote mmeenda huko.
Tumefika huko tunapita na private.
account ni private.
Kinyi si ni wambea.
Mbona mimi namuona?
Oh,
Nilijua mmeenda.
Amekufollow.
Kwa yote imagine hata mna adabu, hata mkiwa hapa juu hamwezi kuwa na katesi. Yaani nyote tu mmeenda chai. Rrr. Guy.
Hata tungezungumza na Sudo.
unamwonea tu hapa kando.
Temu ameenda akaangalia akajikuta ko nje. Arudi. Rudini. Ameenda kafinya akajikuta ko nje. Halafu ghafla bin Fada akajikuta private. Oh my God. Wako na nani na huyo chali yake?
Wako huko pamoja.
Person with pregnancy.
Cindy anakunywa pombe alafu anauliza ati kukunywa pombe ni mzuri kwa
Sasa kama tumbo yangu itakuwa hivi,
Matiti imekuwa kubwa.
mtoto.
Unaona?
Huyu hakuna mimba ako nayo.
Mwindi ananiletea Pampers gunia moja.
Ni vizuri kabisa. Hata akikunywa jiki ni vizuri kwa mtoto.
I can't wait. Oh. Mwindi utaniletea nini?
Siwezi bembeleza.
Hebu songa nyuma kwa
This is me.
Kiki usichomeke wewe.
Asiwezi chomeka. Mwindi utaniletea Pampers gunia. Mimi nakuambia. Gunia moja hivi.
Na nani ako hapo? Huyo chali yake.
Sijasikia ameng'ang'ana kuitana ati babe, babe, lakini hakuna mtu ameitika. But kuna unasikia wako kitchen huko kunacheza music, ni kama kuna watu walikuwa huko ati wakifanya photoshoot.
Mimba hivyo mimi niko na mimba, si ningekuwa naenda period naambia bwanangu aniwekee hizo vitu live.
Hapo, si ndio? Mimi hata najua amelala ako sitting room.
Na huyu Jaluo hananga bibi.
Ya.
Alafu imalize itoke.
Haimalizi.
Eh?
Kwanza hii unaweza zima hata 3 days.
Sijui hata Jaluo huyo Jaluo original.
Na kutubariki.
Huyu ni ule waligombana na The Don Gray.
Eh.
Inaitwa aje? Inaitwa aje? Midea. Inaitwa Midea.
Anaishi Kisumu. Okay.
Tap tap the screen guys, tap tap the screen. Huyu ndio King Master hapana, mimi ni Jaluo original.
James ama ni wewe unani?
Bado na confusing na King Master man.
Huyu ni Jaluo. Luo, Luo, Luo.
Ai, hebu toa watu
Luo.
Guys, munipe.
wananichokesha akili. Hizo sauti zao sharp kama waimbaji kwaya.
Na story unapoa.
Ni Kisumu. Ukitaka
Sasa ngojeni niwaulize swali, niko na udaku. Sasa guys, hata niliona kina magazeti wameiweka. Ngojeni niwape udaku.
Hata afadhali Cindy angechukua huyu hata.
birthday, uko na birthday, urashio nyo.
Umerudi?
Nilikuwa nataka kuchukua hivi umuti. Sijui leo nionyeshe sura, ngojeni nionyeshe sura. Ngojeni kidogo. Nakuja. Waeke wasikie nakuja, nipatieni kama 10 minutes, 10 to 15. I'll be right back.
How much per frame? Inbox me, inbox me. Ukitaka picha inbox me. Ni brand gani? Ni vile fridge yangu iko empty, nikaonyesha bwana sina shopping.
Kuna sauti sharp
Wako kitchen.
wako kwa huyu.
Iko na nini? Iko na racks, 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 racks.
Wacha nipunguze. Wamekaa tu kwa kitchen.
Acha nionyeshe.
But Cindy ameenda kutafuta King Master.
Ndio sina vitu ndani. Muziki yake sawa, vitu ndani.
Huyu ni brother ya King Master.
Ah ah, walikuwa ni mabeste. Si beste ya King Master, beste ya huyo mwingine anaitwa nani?
Wakanyage ya unaikanya.
Oh,
Ah, haitabaki.
Ah, huyo mwingine anaitwa nani? Don Gray. Ni beste ya Don Gray.
Mm.
But Cindy amemwambia kama jokes ati wewe unajua nilikuwa nimekutongoza wewe.
Unaona iko tu empty, hakuna kitu ndani.
Huyo akamnyamazisha anamwambia unachoma. I think ako na dem.
We ebu anti arudi Blessing na kuambia anti amefanya Zobu ameretire. Hey.
Okay, bro.
We
Bro, kibro, kuja tupike.
Okay, sweetie.
Haina vitu mingi ndani.
huyu ndio Jaluo original.
Iko tu na juice, soda, kuku, maragwe.
Basi anaongea mingi.
I wonder.
But mimi ni bachelor kwa nyumba, so I don't need some big shopping.
Sasa ni nini anaongea hivi? Ni mzuri lakini huwezi kaa na mwana.
Eti nimeambiwa nini? Nimerudi, hata sijarudi but nimesikia. Eti
Wow, ulifanya Zobu akaretire.
aje nani?
Si Mchina, ile story silimfikia. Amesema sasa yeye amechoka, amequit. Yeye gift tu, lakini si eti kuna relationship ama nini ama nini. So ameretire.
Kwani kuna shida gani guys kukua in a relationship, not unless you're cheating?
Hata na nilishangaa nini kwa nini ilimuuma sana, na siku zingine hata akisikia chai huwa anakuja anacheka hata hiyo chai.
Ukweli ni kwamba kuna relationship with Bansi. Ndo mimi nauliza why, like kama mmejulikana you guys you're in a relationship and you are both adults, what is wrong? Like why are you hiding? Are you cheating or something? Ama why are you hiding that relationship? Wake up. Nisongezee hiyo ring light. Naomba munijibu kwa hata nilikuwa sijamaliza kenye nilikuwa nafanya. TikTok, I spoke about it. What?
What did Titoke say?
What did she say?
Labda yeye ndiye alienda kuchachisha.
Because for me, let me tell you something.
Because He said the people who are talking about him were his friends.
Mimi nilisema
Alisema watu walimwongelea ni marafiki zake.
What? Kiki, hebu angalia network yako.
Ni yako.
Oh, network yako. Oh, ni yangu, niko yellow.
Mi niko sawa. Dot alisema nini?
Ni yangu. Mnanisikia vizuri?
Nakusikia.
Lakini guys, mi sikusema kwa ubaya. Me, I just announced. Why is it bad? Like, why are you hiding? If you love someone na ikajitokeza na watu wakajua, cause mimi hata sikujua, hata mimi niliambiwa. So you can imagine ni watu wangapi wanajua. Na sisi wamama tuko na udaku mmoja. Ukijua uko na relationship na mwanaume na kwa pesa, unampatia rafiki yako udaku, rafiki yako ambia rafiki yake, rafiki yake anaambia rafiki ya rafiki yake, mpaka inatufikia sisi wadako, inatufikia sisi. Nani, mimi Vanamchina, imagine mimi sina issue na wewe. You are my friend, yes, but if you have a family, why are you cheating? That's my question. Na Bansi tunasikia pia kuna mbabas. Kwa nini Bansi ana cheat kwa mbabas wake? It's because of money. So imefikia hapo. We cheat, we love because of money. We cheat because of money. Anyway, a new pope has come.
Jamani, hata sijaona Pope. Mmeona Pope wapi nikamuone? Pope ako wapi? I want to see the new Pope.
Angalia kwa obvious ako hata kwa news. Angalia itatangazwa hata.
News za sahii ni 9:30 zimesonga sana.
Watch kwa YouTube urudishe nyuma.
Mimi
What is the new Bob? Utaona.
thank you so much, Faith, for the gifts. Nairobi Gossip. Okay. Okay. Mrs. Banner Boy.
A new pope has come. A new pope has come. We're waiting for this day. So long and so long and so long. Na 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 na.
Sasa hivi ndio unatoka unatusha huku.
Hush, talk, waiting for this new pop to come. Hey. I can't.
Hivi ndo tutafika YouTube sasa. Auntie.
Kunywa maji at least sauti irejee.
Amen. Sasa nimerudi sasa, nishamaliza kenye nilikuwa nafanya. Sasa piga wimbo.
Hey, hey. Anyways. Sasa wacheni niwaambie wapenzi wangu. Mimi nilikuwa nangoja sana hiyo udaku. Hata nimewambia nimeona kina magazeti wameanika. Sasa unajua ni nini? Zile stories like Bibi za Wazungu Chronicles. Guys, tap tap on. Ati sing again, guys, strong box. Really? Haunipendi. You hate me. Wajua mimi nilikuwa Sunday school teacher. Sasa nilikuwa naimba vizuri sana. Nilipokuja Facebook wakaniharibu na pombe. Nikaanza kuongea na bass. Mimi nilikuwa nikiongea naongea kama baby girl. Hata kuna siku nakumbuka nani aliniuliza, Sonu aliniuliza, "Mwakio, how old are you?" Kamwambia I'm only 22. Kwa mimi nikikuja TikTok, Facebook nilikuwa 22 years. But now I'm 26. Nikamwambia I'm only 22 years old. Akaniambia, "Hi, but mbona una sound kama mtoto wa 16 years? Wewe ni adult kweli?" Nikamwambia yeah, I'm an adult. We kumbe kuna wamama wanasikilia wivu hata yakiwa mmoja wao, kwa sababu nilikuwa nanunuliwa pombe kwenda mbele na kunywa gazla mpaka sasa inaongeanga kama mbaba fulani. Kuna baba mwingine kwetu watu husemaga ni mchawi, ndo naongea kama yeye, hiyo sauti ya bass. Kama msikia kama naongeaga na bass nyinyi. Naongea kama baba mwingine fulani hapo mchawi huko kwetu. Sasa kutoka hiyo siku naongeanga na bass, sinanga hiyo sauti nyemba. Nilikuwa naongea mimi nikiongea kwa simu, nilikuwa nashika simu yangu mwenyewe naambiwa pea mam simu. Ambia mam, nilizaa lini jamani? Mwambie ni mimi naongea, niambia mimi mamangu hayuko, mamangu alitangulia mbele zake. Mama ako wapi? Na mimi ndo naongea, wataka kuongea na mamu yupi? Mwakio yuko wapi? Si ni mimi. Guy, Mwakio ni wewe. Mimi ni mimi, mbona unaongea kama katoto? Yangu ni alto. Ai, nilikuwa naongea vizuri wewe. Nilikuwa ukiniongelesha kwa simu nilikuwa naongea kama mtoto mdogo. Naongea mambo. Niko poa. Hata unaona bado hata sauti haikuja. Unaona hii sauti ni ya mgwaruzo tu. Na laumu watu wa Facebook kunipea mimi pombe. Mimi hata nilikuja Facebook nilikuwa sijui mambo ya pombe. Mimi nilikuwa nakunywa tu divai kanisani. Mimi nilikuwa nangojaga end month ifike, first Saturday of the month ndio tulikuwa tunakulanga divai. Niende nikakule na mkate na nirudi. Sasa hiyo ndo nilikuwa naweza sema hapo ndo nilishaionjanga pombe. Hivi hivi nilikuwa si nini. Guarana inaharibu sauti kwa sababu ina sukari. Alafu pia jaba. Lakini mimi sijui kwa nini yangu iliharibika sana hivyo. Juu kuna watu wanakulanga jaba na wana sauti zao nyembamba. Wewe kama unataka sauti kama yangu kula jaba, nadhani pia ni jaba na guarana. Alafu guarana baridi. Unajua guarana ikishika baridi inashika baridi cha ukweli. Ngoja niambie watu wafunge milango. Ha, nimerudi. Unajua hii nyumba yangu iko na milango 4 ya kutoka. So lazima ni make sure ifika saa 4. So it's almost saa 4. So huwa na make sure milango zote zimefungwa. Tubaki sisi ndani. Anyway, sasa wacheni niwaeleze story.
Lakini kumbe wazungu pia wana cheat. I didn't know. Si mlituambianga eti oh, mzungu akikupenda amekupenda.
La, auntie, everyone.
Everyone cheats.
Auntie, who doesn't cheat?
Sasa na vile naona madada zetu wanakimbilia wazungu wataka kuchitiwa.
Who doesn't cheat? Everyone cheats. Awe mzungu awe nini?
Si ndio
Wasikudanganya sijui wazungu ni different.
we
There is nothing there about different.
kai mwadhani. I feel so bad. Yaani sikuamini. Yaani yale nimeyasikia kwangu ni matukio. Sasa apparently those rumors I had, me I thought they were lies. Mi nikasema ah, hawa wasichana wamezidi kumwingilianga huyu Rasmia kila siku kwa sababu ya penzi lake ni lizuri, excuse me, na ule bwanake. Wanafanya nini? Wanamwonea Rasmia wivu. Ai, na vile Rasmia alikuwa aishi vizuri. Mi nakumbuka nikiwa one of them, nikiwa namwambianga Rasmia, wow, manzee, haki ya Mungu umepata bwana mzuri mama, and you're very young and at the moment you're very energetic. Unaona hizi mambo za kuishi sijui Nyali, nyumba sijui elfu mnalipa 70,000. Ule Rasmia by then nilikuwa nampenda sana, nilikuwa napenda sana ule msichana sana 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 sana. Yaani hata tulikuwa tunaongeaga take ana Mwakio, nitakutafuta nini nini, nikasema msichana akinitafuta ile siku nitakuja nimwambie nataka uinvest wewe, hata niko radhi hata uishi kwa one bedroom, lakini at least uko umeinvest kitu. Unajua nini, nilikuwa napenda sana kwa sababu I've had so many cases that ladies wanapata opportunities like this ones, wanapata bwana ana pesa, mzungu ana pesa, then the things zenye wanafanya, unasikia mtu anaenda na hamia nyumba ya 70,000, anaenda ananunua sijui gari, ananunua gari sijui ya milioni 4. You see that mimi for me, like my network is fucking me up. I can see it is yellow. I hope you guys were listening. I can say I have an unstable network. Mnanisikia?
Yeah. Uko sawa, endelea.
Uko clear.
Okay. So unaona, ehe, so me like unakuta like mimi for me naona huyu mzungu si anaweza ona huyu demu ana akili. So mimi by the way nilikuwa napenda huyu Rasmia sana, hata nilikuwa sitakagi nione kama anateseka, like nilikuwa namfeel kama sistangu mdogo, unaona. So nikasema ile siku, kwa sasa kuongea na mtu kwa simu, kwa sababu hawa mabibi za wazungu nao huwa wanageuka, unaweza muongelesha hivi akaenda kakugeuka baadaye akaenda kakupata msengenyo, na mimi sipendi msengenyo. Mimi nikasema ile siku naweza mpata ama tubampiane, kama tukutane club hivi, ama nimpate Jumeirah, because anga zake ni anga zangu, nitamshow. Haya, mi so I used to admire her nini, namuona vile amekuwa vizuri na bwana yake nini. Ah, kidogo kidogo nikamwona amehamishwa nyumba kubwa. Mimi nikaja nikamuuliza tu, ile kuuliza unauliza mtu hapo chini, lakini sasa unajua yeye naye watu wengi walikuwa wanamwandikiaga, so alikuwa haoni. Na niliwaambia mimi siendagi inbox, sitakagi maneno, sifati mtu inbox, ndio sipate kitu ya kunisengenya naye. Sasa nikaandika hapo, I hope hiyo nyumba ni ya kupangisha, ni ya nini, ni yako. Watu wakawa wanasema hivyo, so alikuwa hajibu. Haya, mimi nikasema I hope msichana ametumia akili, hii nyumba iwe ni yake, amenunuliwa. Haya, mimi nikawa naendelea kumwona Rasmia nini, akapata ujauzito pale, akafichaficha mimba yake pale. Bahati mbaya watoto wakachukuliwa na Mwenyezi Mungu, ndo akahama. Nikasema oh my God, look at this girl, amehama. Kwa hivyo hiyo nyumba sio yake. Akaenda tena kwa nyumba bigger one and silver one, akaenda akaeleza watu, oh, ile nyumba tulihama maana ilikuwa na nuksi, hapo ndo nilipotezaga watoto wangu nini, alafu pia mwenye nyumba alikuwa anatusumbua.
Mara yote anatuongezea rent kwa sababu niko anajua bwanangu ana pesa na vile nimeolewa na mzungu nini nini. Watu wakaandika popo chini, mimi nikiwa mmoja wao. Nilikuwa namfollow sana, nilikuwa napendaga live za Rasmia sana mchana pale nikiwa nimeng'edhia. Watu wakamwandikia pale chini, I hope Rasmia sasa umehamia kwako. Alikuwa hajibu mtu. Haya, kidogo kidogo watu wakawa wanamwambia, si mimi nikiwa mmoja wao, lakini mimi nilifika mahali nilikuwa sana namwambia Nasudo. Cause nilikuwa naona huyu msichana sija kaona mbona huyu mama yuniganda hivi yoniandama yotaka bwanangu nini? Nikawa namwambia jamani, I hope umeinvest in something, but for me the first invest which you can make for if you have a jungu guy, me I will just say mzungu akununulie home yako, hata kama it's an apartment. Apartment zinatokanga huku na 6M nzuri kabisa, 3 bedroom 6M hapo 7 nzuri kabisa, the modern one inaweza enda hiyo kama 10M, but huku Mombasa I think ni 6 7 hapo ikienda.
Auntie, I think hawa madem ni wale wanapenda maybe they get this men through whatever, like they wanna be like sugar babies.
Yes,
And when you wanna be like a sugar baby, utaishi maisha kama ya ule demo IG, ule Little Venus. Every day I'll see you in hotels, I'll see you in destinations. Utabaiwa a nice car because of course you need to be maneuvering the city. But when it comes to apartment, it's like these men don't wanna commit.
taratibu, sijamaliza story ushaingilia katikati.
Sasa si ndo nakuexplainia, unajua unasema apartment ati angefanya, usidhani ni huyo hiyo type.
Imagine angepata mtu mzuri,
Huyu anakaa kama alikuwa sugar babe.
si sugar baby, ule was the wife. Wacha nikueleze, tulia mama, nipige story. Haya, mi nikasema I hope hii nyumba iko ni yake. So akaenda akachukua ndugu zake wote. Sawa, hatukatai baby girl, ulilelewa maisha ya umaskini na you want to give your siblings your all. For me, African some ama saizi imekuwa majority of African men hapendangi mafamilia makubwa kwa manyumba, as much as hata uko na nyumba kubwa kiwango gani. Hapo ndo maneno huwa yanaanzia. So sasa huyu naye ni mzungu, wazungu nao wanapendanga ile kukaa kivyao, kulingana na vile nasikianga hapa TikTok wanasema hawapendi mafamily family, wanapendaga ni yeye na bibi yake na bibi yake na yeye, na kama hayuko around bibi yake amemwachia, kama ni mfanyikazi wako naye. So first steps nani, first step really alimake ni kubebana na ndugu zake, akawaleta wote kwa nyumba. Rrr. Sasa kuna nyumba kubwa, hatukatai, but now umeleta watoto ndani ya nyumba, nyumba ishajaa. Wewe ule jamani, kama pia alikuwa anapenda watoto because hata hawakukaa na walishikana tu after a year tayari mdada ako na ujauzito. Ushaleta familia, haya mamako huyo ushamleta, ushaandika wafanyakazi wawili, unaona hapo sasa ndo mistake ulianza kumake. Don't think that man was stupid, as much as hata kama mzungu ama mwanaume anakupenda, anakuangalia wewe ni mtu aina gani. So ule demu akaleta familia, sasa yeye ni kuvaa, kununua manguo Shein. So tayari ule mzungu anakusoma, najua uko na akili ndogo, uko na akili ndogo. Butterflies umeingia saizi, utulie usikize story nawe, wacha kurukia kata za mwitu. Sasa ule mzungu tayari anakuona uko na akili ndogo, uko na akili ndogo, unaona, juu unapenda material things. Umepata mzungu, imagine, wacheni niwaambie, kutravel itakuja baadaye. Imagine una nyumba yako abungalo. Aya basi tusiseme bungalow, cause bungalow unaweza chua katikati, unaona kama sahii ungekuwa tuseme na 3 bedroom yako umeshalipiwa info, yani hiyo ni yako, jina ni yako, yani then you start traveling well and good. Even me I was saying umeshikana tu na mzungu hivi immediately ushamshikia ujauzito. Hiyo pia ni wrong move. Hiyo ni another wrong move, lakini naye ni kama Mwenyezi Mungu alimsikia Akafanya nini? Akaona hapana, huyu msichana ni mdogo sana kupata twins and she's very naive. Kumbuka udem, kama mshasikia story ya Riri, Riri si ule mtu alidanga. Riri amekuja kudanga akiwa kwa mzungu, cause hapo ndo alianza kuvaa nguo nzuri nzuri na kuweza kwenda maclub sasa. But Riri akikutana na ule mzungu wake alikuwa ni mtu wa kujitanda na alikuwa anaishi single room, sijui ni Bamburi ama Fisheries. Ile jaribu tu kujaribu kuingia kwa internet tagged, kama si tag ni Tinder, na hapo ndo kupatana na huyo mzungu. So alikuwa hajakuwa exposed. Hata ukiangalia Riri picha zake za kwanza alikuwa very mshambule. Riri amekuja kujiexpose akiwa ndani ya bwana, akiwa ndani ya Samir, Amir, jamaa wake anaitwa Amir. Haya, hizo ni steps nyingi alikuwa na make zinaenda wrong. Kidogo kidogo ashanunua gari mpya. Haya, sawa, ya milioni kama ilikuwa ile gari yake I think ni ya milioni 3, kama si 3 ni 2 na ni Harrier. Riri ako na Harrier ama ni si Mercedes, I think ni Harrier.
Ako na Harrier. Ni Harrier.
Harrier.
Ni Harrier
Ni Harrier.
2020. Harrier 2020 model.
2020 ya Harrier. Ashanunua Harrier tayari. Ha? Ashaanza kutravel. Haya, sawa, travel to the world mama, lakini where is your foundation? Ukiangalia wewe si eti umesoma hatu tuseme unaweza rudi straight ukarudi kazini ukaandikwa. So you can imagine uishi maisha hali ya juu then urudi tena uanze kufanya umalaya, uanze kutafuta wazungu wengine. Anyway, tuendelee, let us move on swiftly. Ashanunua Harrier, ndo huyo ashaanza vijembe na kina nani huyu, kina huyu Vani
Vani.
washabundana, washaambiana maneno, nani ana travel sana kuliko mwenzake, huyu akiona mwenzake ameenda huku, huyu ameenda, huyu akiona huku, huyu ameenda. Haya, uzuri wa ule chali ya Vani, I think that guy is more mature, ama sijui, I don't know, so sijui, I don't know. Lakini sasa wa nani wa Riri, eh? Of course Rasmia, the problem she did, she started cheating. So unaenda una cheat, wewe mwenyewe uko na bwana anakupatia lifestyle, then una cheat tu hapa hapa, hata uendi mbali, unatoka Nyali unaingia Nyali. Imagine unamkuta Riri na mwanaume wako Jumeirah wanachonga wakivuta shisha, na we mwenyewe tayari uko na enemies wanakupigana vita. Hii mambo ya kwenda kwa waganga na kudanganywa eti bwanako amemkalia, utadanganywa. Yes, she was cheating. Even as she knows very well she was cheating. Bwana wake akamsamehea ya kwanza because marafiki zake ndo walikuwa wanamuuza. Hao wao wenye anaenda na wao, anasema eti nifichie, nifichie. Hao marafiki ndo walikuwa wana nini, wanamuuza kwa bwana yake, wanamset. Imagine badala uende ucheat mbali, toka Mombasa enda ukacheat Nairobi. Lakini anaenda kwa nani? Kwa nani? Saizi labda aanze kutafuta mtu,
Auntie, auntie, kuna kachai hapo unakaruka hapo penye alipatikana.
si bado naendelea.
Eh, nakwambia fika to the nasikia yani I'm like, can you get to the juicy part now?
Tunaanza life history yake, ndo wale wanakuja, eh? Yes, alikuwa na Josh Rwanda. Mimi kwanza nilikuwa hiyo siku nilikuwa Jumeirah, sasa namwekelelea, I saw them na walikuwa wamekaa kwa kona place ambayo walikuwa nafikiri hawaonekani. Mimi naweza wapeleka hata kwa ile kiti walikuwa wameketi, mpaka ile place walikuwa wameketi. She was cheating this girl, that's the problem. Na alikuwa na cheat Mombasa. So I think ule chali huyu bwanake alikuwa atakagi aende mbali. I think huyu bwanake pia alijua bibi yake hizo tabia.
So I think alikuwa na monitor like when you travel, where are you going, maybe, and that's why maybe naweza sema ndo alikuwa anachitia naye anachitia Mombasa, because Riri ni mtu wa kwenda Zanzibari. Si una pesa, bwanako anakulipia tikiti, unaenda Zanzibari, wewe unalipia huyo mwanaume. Lakini the problem is pia huyo bwana naye labda alikuwa na anamfuatilia alipojua bibi yake anacheat. Haya, polepole likivuka hiyo story utaniambia maybe. Ipi ulikuwa unasema, ipi alicheat na nani? Hebu niambie kwanza, labda si hiyo.
Hii yenye sasa ni current, sasa hii yenye sasa alipatikana vizuri proper
Kwa kitanda.
na mke mwenza. Mke mwenza ndio waka highlight.
Ah ah, wewe wacha kwenda.
Eh.
No, ngoja nikwambie what happened is, so after the multiple cheating, let me tell you something about malaya. Usijaribu kuweka malaya kwa best yako. Nawaambia na nitarudia tena, wewe ni malaya tena, uweke rafiki malaya. Malaya can do like atakufanyia kitu, cause malaya siku zote ana wivu. Malaya hadiriki kula tamu. Malaya ndo atafurahia downfall yako, maana kina nani malaya wao wamekuja ndo walifurahia downfall ya mwenzao. If she didn't have a problem with Riri, mbona akwenda kumuuliza? But alisema, oh, mtu akitaka hii chai njoo nimlipe. Malaya ni malaya. A malaya will always be a malaya. Hakuna watu wicked kama malaya. Na kama we ni malaya uko hapa, that is my take. Hakuna watu wicked kama malaya hii dunia. Malaya tena, wewe unashikana na rafiki malaya, na wewe ulikuwa naye umalayani, na wewe umetoka kwa streets na uko na bwana umempata, alafu bado una befriend huyo rafiki yako as malaya, huyo ndo anakuibianga bwana.
Alafu usisahau auntie
Malaya ni watu wana roho mbaya. Yes.
sana. Alafu usisahau, thank you Chela, usisahau malaya atakuwa anataka kila kitu yenye unapewa, atakuwa anasikia wivu kwa kila kitu unapewa.
Yes.
Malaya can poison you. Malaya anaweza akaku kuwa na malaya rafiki. Hey.
Yes. Mimi hata nakwambia hivi, kama we ni malaya,
Auntie, hii unasema hii ukweli utasema ni malaya au marafiki ama pia mwanaume ni malaya pia?
malaya marafiki,
Because hii situation pia mwanaume pia alikuwa anapenda malaya because those kind of wababas wanapenda those bitches.
wacha nikwambie.
Ask me why he knows all those bitches.
Lakini sasa si unaona,
Why is the nigga?
can I tell you something? No, let me tell you, nitamtetea Amir hata kama simjui vizuri. Amir alifika mahali anamwambia Riri hataki kuona marafiki wa kike kwa nyumba yake because that guy loved that lady. But Riri alikuwa bado na ule utoto, ndo nakuta walikuwa urafiki na kina Appleton, wakakosana wakapigana, akaenda sijui akakuwa na rafiki na nani. Saizi amekuja kujua marafiki ni wabaya when it is already too late, wakati meli yake inadidimia baharini. Kwa sasa ndo utasikia akikwambia hana marafiki, but wakati ule bwana alikuwa anamkasirisha. Kwani sikina Appleton walikuwa wanakuja wakisema hapa, huyo bwanake ana roho mbaya, hataki wanawake hata anamu deattach Riri na marafiki zake. That man alikuwa hataki hata hao kina Nana walikuja wakasema huyo bwana ana roho mbaya, lakini malaya anataka wakati na mabwana za watu ndo watongoze. Unajua wale wako na profession ya kutongoza. Umemaliza na charge yangu? Simu yangu iko 38%.
Yeah, imefika 40 kwa sawa. Where's the speaker?
Sijui ulichukua jana.
I was just asking if I returned it.
Okay, nisaidie basi karibu na hiyo charge. Mnasikia sasa? Exactly. Yes, Amir alikuwa hataki mtu kwake because she alishaona what kinds of friends Riri anazunguka nao mara ngapi? Riri akija kusema mnatongoza bwanangu mara ngapi? Because a malaya is always a go-getter. Huwa yajiuliza kama yeye alimpata, mimi ni nini kenye ambacho sina siwezi mpata. Hiyo ndo thinking ya malaya, na ndo Samira alikuwa hataki hao marafiki kwa nyumba ya nanio yake. Sasa mnanisikia wapenzi, aki the judge walikula uroda manake nao walikosana vibaya mpaka wakapelekana huko mapolisi. Jamani, hebu niambie mwenye nyumba hii nyumba yake haina network, situlete kumana zake pia mwenyewe. So malaya ni mtu mwingine mbaya sana. Mimi sipendi malaya, mtanisamehe. And I will never again associate myself with a prostitute. Never. They are evil people in this world because wanatakaga kila kitu kiwe ni chao. Hi sir, good evening. We don't have network.
Na hutawahi
Ulitoana wapi na malaya?
Naye naweka audio nasikika na
na hutawahi peace like malaya atakuwa anakuona hapo tu unapewa vitu anasikia wivu. Anakimbia mbio, eh? Yaani malaya hutawahi ishi atakuwa na rafiki malaya. Hutawahi ishi na peace. Hautawahi ishi na
The moment malaya amekubefriend lazima anajua pia we ni malaya. Hakuna vile malaya anaweza kubefriend kama amrelate. Lazima mlitoana mahali.
si hivyo, kwani saizi tuko kwa hizi social media kiki. Si mtu anaweza kuja akakupenda hapa na ni malaya na ukammeet na ni malaya,
Lakini sasa utajuaje ni malaya? Utajuaje?
utajua wakati umemeet. Wasi wanajitangazaga huwa ni malaya, hawafichi,
Yeah.
sio wanatangaza.
But unajua malaya pia ni wanaume. Malaya si wanawake pekee. Malaya iko on both genders. Hata wanaume wengine hapo.
Huwe hujajua tunaongea in which context.
Ama ni mimi sijashika juu nimetoka kulalisha mtoto.
Of course, but we are talking about this lady. Bibi za wazungu. That's why ungenyamaza usikie. Wewe una dakika kama Tarzan mwenda wazimu.
Ah, jamani, nimeona mmecrucify malaya sana, ni kama si watu sipendi.
Tarzan kichaa.
Sasa nimeamua niwatetee at least.
Ni watu lakini wakati atakuja kukutendea ndo utakuja kujua kwa nini mimi kama mimi naongea hivyo. Sasa ile utatendewa na malaya ndo utajua malaya si mtu.
Exactly. Wache kuwapendeza unajua the meaning of
Na ile utatendea ndo utakuja kujua si mtu.
evil people. Wachawi.
Yeah.
Ah, thank God sina relationship na malaya.
Usiseme hivyo.
So atanita.
Because your gifter can be a malaya. Someone who gifts you can be a malaya. And you never know.
Really?
Ai.
Okay, sasa mtatoana wapi na gift anyway?
Ndio. Si wakati kama mna meet jamani baby.
Ah, mimi sasa I don't meet people. Si gift akisha kugift ameenda unless mnaenda inbox.
Mbona unaifanya kama hutaki kuelewa?
Nimeelewa basi auntie.
Sasa
Nimeacha kierere, nimeelewa.
una cha bibi ya pasta. Sasa huyu msichana akafanya nini? So I think ule jamaa akawa yuko this is too much. Alafu kila time Riri akicheat, best yake analeak kwa bwana yake. Evidence kila kitu. So hakuna vile anaweza ruka. Kumbe ule mzee, ule mtu anaiweka. So after they realize washamfanya ule mtu ameanza kumquestion sasa Riri, huyo malaya sasa akaenda kumtongoza bwana Riri. Huyo mwenye saizi tunaongea kuna mimba sahihi ya Amir. Yeye alichukuliwa akapelekwa mpaka Juba. Si Amir yuko Juba? Riri yuko huku Kenya anarombosa na nini na Malava boy. Huyo demo ashapelekwa mpaka wapi? Amepelekwa Juba. Huko akaenda kati
Auntie na network.
So that when she realized ni kubaya. Alafu Amir, nani ana shida network? Ni mimi ama ni yeye?
Ni wewe.
Kwa sababu naona ni green. Ni mimi.
Mm.
Kwani Safaricom mimi inaanza kuniletea ujinga na nimeweka, imagine iko na bundles. Taptapuni basi, hata mjafika 10K na saini saa 4. Sasa mnanisikia? Sasa mnanisikia?
Yes.
So huyo dem ndo akaenda akamtongoza mwanaume. So alipomtongoza mwanaume, si mwanaume akamuita. Sasa mwanaume ameshachotiwa. Kama bibi bwana akaenda akakaa huko Juba. Ile alienda na intention kama ya kushika mimba. Na sasa huyo dem nasikia na mimba kubwa. Na sasa ni Amir nani huyu dem. Maza, let me tell you something. Survival for the fittest. But kenye umefanyia mwenzako, hata wewe utakuja ufanyiwe. Mwenzako akicheat, anacheat kisiri, bwanake asijue. Wewe uko na nguvu gani ya kwenda kumwambia huyo bwanake kama sio kumtaka, si kwa lengo ya kumtaka? Mzungu naye kwa sababu anapenda kuma za Kiafrika, ako na mbajuni. Sasa huyu dem ni Walamu. Of course huyo dem sasa ni mixed, labda ya mshelisheli mweupe. Nitakuonyesha Riri ni wasichana warembo, ni wabibi za wazungu. Kiki ni mabibi za wazungu au young young au kina
Umale hii story. Unajua hii story wako wapi? TikTok? Wako hii TikTok? Ala.
Kina Nana, kina Monica, kina Mote, kina Vani, wako wengi.
Za kina Vani ukienda In fact hata ukisema ukiangalia vizuri Riri is the prettiest of them all.
Najua Vanity.
Sasa mke mwenza, lakini nasikia ni kichapo, si unasikia ni Walamu, mtoto wa Mbajuni, Mbajuni huyo, nywele za kishelisheli, huyo lazima amemtandika kwa uzuri.
Nataka kuuliza auntie, alitoka turudi nyuma kidogo.
Amir ni kama na mademu wa pretty, so I think she's pretty.
Sasa ilikuwaje kwamba mimi najua vizuri Riri ameolewa na Amir, si ndio? Imekuwaje huyu paka kuna dem ameingia ashaolewa mpaka ako na mimba kubwa? Kwani huyu aliachwa lini? Mwenzetu aliachwa lini?
Really hajawachwa but
Dem hajaolewa,
ongea mami Kadmir, ongea.
ude mpya hajaolewa, alipata mimba na ni through the help of wasichana wenye walikuwa wanataka kupeleka Riri chini, ndio mpaka alitafuta handle za huyu msee wakapeana, then wakaanza kutuma mapicha, but dem alienda na intention ya kushika mimba to hurt Riri.
Yeah.
Really hata bwana alimwambia they be co-wives na huyu dem mpaka akaambiwa kuwe bibi mdogo, Riri ndio mkubwa. Riri akakataa.
Sasa hata udem
Riri mwenyewe amesema walikuwa sawa according to recordings za leo, walisema walikuwa sawa. Ah, Nana ndo alikuwa anapatiana story, alisema kwamba walikuwa sawa, they were okay with each other until huyu akaanza kuogopa kwamba atashikwa na kisonono, ni kama yeye ndo akapeleka sasa ujumbe, akauza mwenzake peupe.
But ilifika Yes, kuna hiyo story ya Riri kucheat. Yeah, kuna hiyo pia. But Mwakio really was not ready to share this man from way, way, way back from the beginning. Juu time really aliendanga Juba the first time ndiye alifind out about huyu msichana.
Hata kwa simu tayari kitambo alimpata, alikuwa kwa simu yake tayari, hata walikuwa wana communicate. Sijui anasema aka screenshot akasave kwa sorry.
nipite jamani, nimepitwa. Mlikuwa mnasemaje? Mimi hata sijasikia. Eti ehe, rudia.
Tifi, endelea.
Nimepoteza penye nilikuwa nasema. Nilikuwa nasema nini?
Hiyo ya kwanza vile ulikuwa unasema eti turudi nyuma kidogo.
Oh, like they knew, sikia, they knew and they were okay with each other.
Huyu
Ndio nasikia nilikuwa nakuuliza hiyo point, unasema umalaya? Uko sure kwamba unasema malaya ndio wabaya ama pia mwanaume pia anapenda kila kitu? Anachovya huku, anachovya huku. Ana pesa.
Ngoja, hapendi. Ngoja, hujaelewa kitu kimoja Tiffy. Riri ndo amesababisha yule bwana akaanza kutaka wanawake wengine. This guy was like, alikuwa yule mtu
Amecheat.
See, you cannot blame a woman for making a man become a malaya.
machua.
A malaya, ndio tumesema malaya ni malaya na umalaya haina gender. We can never be always the ones to blame women and we can never blame men.
Kuna vile hakuna ati you cannot blame a woman to be a malaya.
Can never, usiwahi exclude men kwa umalaya.
Wanawake nyinyi wanawake ni malaya.
Hao ndio number one. Hao ndio wanafanya hata wanawake wanagongana.
Nyinyi wanawake ndo malaya.
Bana.
Mzee wa watu
Hey.
Wanawake ni malaya, period.
alikuwa ametulia. Ngoja Chemu, mzee wa watu alikuwa ametulia.
Asingetaka angeconfront bwana, angekaisha bibi yake chini waongee kama couple, si kuruka kwingine na kupeana mimba.
Asi usikie hii story, wewe mwenyewe hujui hii story. Hakuna, listen.
Mpaka akamkula bila kondo mwenzetu akashika mimba, alafu utasema tu wewe malaya.
Akamkula akamtia mimba. Yes. Alimkula akamtia mimba kwa sababu Riri number one alimwambia, cause maybe the man knew weakness yake.
No.
Riri akamwambia ule mwanamke, usiniletee hawa marafiki zako nyumbani kwangu, mimi sitaki mwanamke kwa nyumba yangu, sitaki hawa marafiki kwa nyumba yako yangu, because marafiki zako hawana boundaries. Na akamriri alikuwa anaambiwaga na Samir na Amir, huyu bwana yako, eh? Yes, we know malaya has no gender because malaya can be a woman and can be a man, but hata nyinyi wanawake mkikosa mnafaa muambiwe. Riri alikosea, tuambiane tu ule kweli. Riri alikosea, tukubali ukweli ni kwamba ati you cannot blame a woman. Kwa hivyo uende utombwe, then bwanako akitoka nje akaenda kutomba, mnajiita nyote malaya. Huyu mwanaume alienda tena akamwambia Riri, do you know your, ngoja nimalize, do you know your friends, do you know your friends, they're even texting me when I go back to Juba.
Wacha nikwambie
Do you know your friends wananitext, wananitaka? Unajua alikuwa anawaambia hivyo mpaka nanio alikuwa anawafukuza.
Wanamtext auntie, wanamtext kutoka wapi?
Si wanamtext, si nanio amechukua namba kwa Riri.
Riri alipatiana namba ya bwanake kama donation.
Sina kwamba unajua tabia ya malaya ama ni nini wewe? Unaacha simu yako unachukua baada namba ya bwanako inachukuliwa.
Sidhani. Sema hivyo, sema tu hakukuwa rada na namba ikaibiwa.
Nyinyi hata mjua haya ilikuwa pia Instagram. Haya, sikia bwanake alikuwa Instagram. Na huyu mwanaume ameshawafukuza.
Instagram, hiyo account nimeiona ya bwana Riri Instagram, but ni ile account yenye you cannot, what do you call it? Huwezi hata mtext. Ndio mpaka in my head I was thinking,
We
Si sahi.
how did they start?
Tacha, usijaribu kuniambia I'm wrong with this. This is the reality.
Si sahi.
Unatakaga kila mtu
Hakuna mtu ako wrong, ni
Sahi.
akue aridi the same
discussion.
Si sahi.
page na nyinyi.
No, si lazima tukue wote, ndo maana tuna discuss guys.
Usijaribu kuniambia you are wrong, you are wrong, wrong maji yako mkundu wako mbwa wewe.
Watu wajui discussion.
Shenzi wewe. Unataka tuende your way. Panda hapa juu tuje tu differ. Si kuja kuniandikia hapo chini you are wrong. Na nikikwambia uwezi kupanda uwezi hata kufungua hiyo mdomo yako. Shenzi type. Tuendelee.
Mbona mnafanya mwelewi ya mtu?
Ehe.
Mwanamke, hata mwanamke akitamani mwanamke, vile nani Sabrina ameandika hapo. Wewe ukiwa na rafiki na malaya,
Wacheni niwaambie story vile ilianza. Sikizeni. Huyu bwana alikuwa amemkanya Riri kitambo. There was a time na Appleton walipatikana kwa nyumba ya Riri, na si Appleton peke yake, kulikuwa sijui Appleton sijui nani hawa wa na kina Nana walifukuzwa kama maumbwa na huyo mzungu, walifukuzwa na huyo mzungu kama maumbwa, na Riri akaambiwa, wakakuja wakamwanika Riri, Riri bwanako ana roho mbaya nini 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 nini. So to get back to Riri, Riri naye ni msichana mwenye ambaye ako na damu changa, damu moto. Riri amecheat na rafiki zake mwenye ambao wote pia wao wana cheat na wako na mabwana za kizungu, wanaenda wote wanampatia Riri the comfortability kuwa hata mimi niko na bwana ya kizungu na niko na boyfriend yangu ninio Mgiliama, wewe uko na bwana wako wa kizungu hivi, wote wanaenda pale. Kumbe wale wako pale, Riri ako peke yake. Wakitoka hapo wamepiga mapicha zote zinamfikia Amir.
Na wakienda hata ndani ya nini ya wakienda ndani ya nini ya room, wakienda kulala, wakati Riri anadinywa, wanachukua mpaka video, wasikia, wanamtumia bwana yake au marafiki zake. 'Cause unaulizaje anapatikana vipi? Huyo bwana anapata vipi video? Because wote hao ni mabibi za wazungu na wote wako na maboyfriends na wote wameenda kwa mkahawa kuenjoy. Utawakuta Jumeirah, utawakuta wameenda Malindi, sijui wapi. So pale wale watatu kumbe wanamgang apia, wanamwambia ngoja akiingia tunamtumia bwanake. So wakimaliza kila mtu akienda kwake, video zinatumwa. Riri anauliza tulikuwa wanne, ni nani alitoa hizi picha? Ni nani alitumia bwanangu? Ndo maana nimekwambia when Riri realized hana marafiki, it was already too late, because huyu msichana alimfata Amir mwenyewe kwa ujasiri, hakutongozwa na Amir, alimfata kumfata, na alipomfata bado akamleteaga sasa evidence za Riri hivi, na ndo huyo jamaa akamwambia aende Juba, si ndo hapo akajipeleka Amir. Hata huyu dem, to make the matters worse, akachukua simu ya Amir akatoa nudes za Riri akazisambaza kila mahali, hata hao kina Nana wako nazo, kina Appletons wako anga haja na nudes za mtu, kwa siwezi anika nudes za mtu hata kama ni adui yangu. Mukaanza kwanza kuchina conversation zenye hata tena amejua nilikosea, ati mimi sitaki kurudia marafiki nini nini. Huyo achukua hizo message anazitumania kina nani kina Nana. Of course ameulizwa leo akasema I was making up my marriage, mimi sio malaya, mimi sikuwa hawara, mimi nilikuwa bibi yake, so I was trying to, it is already too late. Mwenzake na mimba na Amira anamwambia kuwa bibi wa pili, wewe ukwe wa kwanza. Yule demsi amekubali, maana ndo ameingia kwa ndoa ya watu. Huyu wa kwanza hataki kushare. Yes, kwa sababu katika hao wote yeye ndo alikuwa na bwana watu, alikuwa na ni stable na ako na pesa na amempatia lifestyle. Hapo ndo alikosea, na ndo nimekwambia malaya ni wabaya.
Alafu kumbuke bwana Riri ni diplomat.
Yes.
Au madem ni kama walikuwa wanashindana na nani na kina Vani and the Caesar, yani wote walikuwa wanapelekeshana, huyu akienda hii destination, huyu anahakikisha pia ameshuka.
Bwana,
So hiyo competition kuset standard na kutaka kukua hivyo ndio hata ilimkosti zaidi.
but you know pia people were not, some ladies were not okay. Bwana Riri ni diplomat. He has money.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.